Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ruby, Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Tunafahamu bwana kwamba jana ilikuwa ni siku ya kina baba duniani, ambako siku hii ya kina baba duniani bwana, tunasherehekea sisi ambao kidogo tuko na watoto, au sio? Ya wanaume ambao jamani tuna watoto, lakini si wale mabachela au wale ambao si tu mabachela, no, jamani nimekosea, kumrazi, sio mabachela. Kama we hauna mtoto basi unaweza kuwa bachela lakini una watoto, au sio? Ya, kwa jana ilikuwa ni siku yako, kwa maana yake ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani, wanaume wenye watoto wao. Kama hauna mtoto basi kidogo umekaa pembeni. Sasa bwana, tuweze kuona jana matukio tofauti tofauti ambayo yalitokea. Mojawapo ni la mwanadada DC wetu, DC wa Temeke ambaye ni Jokate Mwegelo, aliweza kumposti mtu ambaye wanadai watu kwamba ndo baba wa kijacho chake, ndo baba ambaye ni aliweza kumpatia mimba au ujauzito ambaye ni Fred Vunjabei. So aliweza kumposti na kumtakia heri ya siku ya kina baba duniani. Lakini vile vile kwa Aunty Ezekiel, Kusa pamoja na Ruby. Aunty Ezekiel bwana, kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha hapa Kusa akiwa na watoto wake wawili, ambapo hapa ni wa kwanza ni huyu wa Ruby, lakini vile vile wa pili ni huyu ambaye amemzaa bwana Aunty Ezekiel. Sasa Aunty Ezekiel kwa ungwana kabisa akaposti watoto wote wawili, na tunafahamu moja kati ya kitu ambacho kipo ni kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Ruby hawapatani, lakini Aunty Ezekiel akamposti mtoto wa Ruby kwenye akaunti yake Instagram kwa sababu Ruby samezaa na Kusa, manake akaposti mtoto wake, lakini vile vile akaposti pia mtoto ambaye amemzaa Aunty Ezekiel pamoja na Kusa na Kusa mwenyewe. Sasa baada ya pale akaja akasema Happy Father's Day my love, alafu akamtagi pale Kusa kwamba Happy Father's Day my love, akamtagi pale Kusa kwamba akaona siwezi kuposti mtoto wangu tu peke yake alafu nikamtakia Happy Father's Day wakati Kusa na watoto wawili. Kwa hiyo Wolper akaja akasema mapacha watatu, maana wamefanana sana. Kusa mwenyewe akaja akasema asante mke wangu, I'm happy na fly. Unaona bwana. Sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba nanili huyu Ruby kwa mara ya kwanza akaja akaweka komenti yake kwenye hii posti ambayo ameposti Aunty Ezekiel kwa kusema kwamba mama yetu wa kambo tunakupenda. Alafu Aunty Ezekiel pasipo kinyongo akamjibu Ruby nakupenda pia, akaweka emoji ya love. Ni kitu ambacho kimeweza kustua watu wengi sana na kuonekana, he, leo vipi tena? Hii imekaaje? Mbona kama watu tunaota? Imekuwaje tena? Eti Ruby anasema mama yetu wa kambo tunakupenda. Yaani imekakaje? Watu kama hawaamini, lakini ndo hivyo sasa. Watu wanamsifia sana Aunty Ezekiel kwamba ni mwanamke ambaye hapendagi shari. Ni mwanamke ambaye hapendagi maneno maneno, ni mwanamke ambaye yuko tu na mambo yake, unajua zile. Kwa hiyo ule ugomvi, kuona kwamba kuendeleza ugomvi sijui ni nini, itakuwa tu ni mambo ya kitoto. Kwa hiyo ni bora tu yaishe. Huyo akaja akasema ila Kusa ni handsome bwana nyie, mpaka mtu kumove on anashindwa kabisa, atafute mganga kama Wakajala. Huyo akaja akasema Posto, kuna muujiza huku. Akaja akasema nini kimetokea? Nini kimetokea? Imekuwaje? Kwa sababu kwamba ila Ruby, kwa sababu kwamba ameamua kujisanifisha. Huyu akaja akasema kwamba yani mama Apostle kajua, yani mama Apostle kajua kutudisappoint. Sisi tulijiandaa kwa mashambulizi, yeye kaja na makopakopa. Hatujapenda kwa kweli. Kwamba Ruby wanamuitaga mama Apostle kwa sababu aga anapenda sana kuongelea kuhusiana na neno la Mungu, kwa hiyo wanamuita kama mama mchungaji. Sasa anasema kwamba amedisappoint watu kwa sababu watu walikuwa wamejiandaa kwamba Ruby atakuja na makasiriko, Ruby atakuja na matusi na nini, lakini mwisho wa siku amekuja na makopakopa. Kwa sababu kwamba ila Ruby akili zake anazijua yeye mwenyewe. Kwa sababu kwamba angekuwa hapo mtoto wa Faiza akapostiwa hapo na Mbilinyi, hey, leo singizi asingepata. Kwa sababu kwamba walai tena Insta ingetetemeka. Kwa sababu kwamba Ruby sio mjinga, awape faida, maana kasoma komenti zenu we akaona ngoja ni wakomoe wa Mbeya. Kwa sababu kwamba wanawake wembamba wanagubu sana jamani. Kwa sababu kwamba sio gubu, ni raha ya ukewenza. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wamepatana, mbona ghafla sana. Kwa sababu kwamba mbona Zozo anafanana sana na mama yake wa kambo tena. Huyu akaja akasema kwamba ninachopendea Aunty Ezekiel anajua sana kutafuta amani kati yake pamoja na mwanamke ambaye amezaa na mwanamke ambaye mume wake amezaa naye mtoto. Yaani kataa kubali. Huyu ni mwanamke na nusu. Anajua hawezi kuwa na amani kama Kusa atatelekeza mtoto, kwamba atatelekeza mtoto. Nampenda huyu, ni mwanamke na nusu. Anajua kuunganisha familia na hataki mtoto wa Kusa akose mapenzi ya baba. Kikawaida Ruby asingekubali, lakini anti anayo akili na huruma ya umama. Unaona bwana. Kwamba kikawaida right kama Aunty Ezekiel ndo angekuwa ameachwa na Kusa alafu Kusa yuko na Ruby, basi Ruby asingefanya hiki kitu ambacho amekifanya Aunty Ezekiel. Kwa sababu kwamba niliona kwa Mose Iyobo alipatana na baby mama wa Yobo na maisha yaliendelea. Tunatunza kumbukumbu my love. Yakaja akasema kwamba naomba Mungu chonde Ruby popote alipo aende na moyo huo huo, wala msichafuane jamani. Mwingine akaja akasema kwani Ruby mbona ghafla sana hivyo, si ange tuandaa kifikra, mambo gani haya sijapenda kabisa. Waambie bwana alikuwa amejiandaa kwamba bwana Ruby atakuja na mabomu yake. Kwa sababu kwamba dunia hii ukiwa huna raha ni wewe peke yako, muda wako wa kuteseka umefika. Dunia hii ukiwa huna raha ni wewe peke yako. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hongereni sana kwa kupatana, ni jambo la heri na ni jambo zuri. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.